Maua, ni aje?
Poa, mambo.
Fresh sana. Bwana, mwaka umekuwa mzuri sana kwako. Hongera sana hiyo.
Asante, nashukuru.
Yes, okay. So far mwaka huu tumeona umekuja kwa kasi sana na tumeona hii Niteke. Kwanza tuanze tu na wimbo wako Niteke. Umetoa kwanza afu wako peke yako kaja tena ukapiga na Harmonize, lakini video bado mpaka leo hii. Pengine utachia hiyo video au ikabaki vile vile?
Yeah, mipango ipo na labda tu niseme watu wakae karibu. Anytime soon tutatoa video. Yeah.
Yes. Kwenye majukwaa tumeona umetikisa sana. Mwaka jana tuliona Nandy pia the same na mwaka huu pia katikisa, lakini tujaona pengine ukaja naye mfumo wako matamasha yako wewe binafsi tu, kwa sababu ukubwa umekuwa sana kwa sasa hivi. Hiyo vipi?
Mipango ipo pia. Nadhani tungekuwa tuna subira kidogo. At the end of the year ama mwanzoni wa mwaka tu pia kuna vitu kama albums, kuna vitu, kuna na nitatoa album yangu ya kwanza na pia kuna vitu kama hizo performances na kila kitu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo viko kwenye mipango na mazungumzo na mimi na management yangu. Yeah.
Okay. So far collab za kimataifa kwako zipo?
Yes, pia yani mnataka tu msiwe na haraka.
Okay. Unadhani labda tunavyo kwa sasa hivi watu wengi wanasema kwamba nilikuwa nasoma comments kwenye wimbo wako wa Niteke, wanasema akikusikiliza tofauti sana, umechange na kipindi cha nyuma. Wengi wanasema umekuja kama vile una sound kama Vanessa hivi, umebadilika kwenye hizi nyimbo mbili. Hii sana sana Niteke. Ni kwa nini labda umefanya hivyo tofauti na kipindi cha nyuma tulikuwa unaona kama unapiga reggae kama mfumo wa reggae fulani hivi? Kwa nini labda?
First of all, mimi waga kwanzia ninapoanza muziki mpaka sasa hivi sijawahi kutabirika. Yaani waga natoa nyimbo tofauti tofauti mara kwa mara. Natoa aina tofauti tofauti ya muziki kila ninapotaka kutoa nyimbo. Nyimbo zangu hazifanani. Kwa hiyo ni kitu ambacho napenda kuzingatia. Na inanisaidia pia kunipatia mashabiki wapya. Kwa hiyo ni naweza nikasema mimi nazingatia zaidi kwenye good music, na ndio maana huwa nimeamua kufanya Niteke kama hivyo nilivyoitoa, iko tofauti na nyimbo zangu zote ambazo nimewahi kufanya. Kwa hiyo maybe nyimbo inayofuata pia itakuwa tofauti na Niteke na nyimbo nyingine ambazo nimeshawahi kufanya. Kwa hiyo nadhani that's how kazi yangu mimi nafanya. Yeah.
Unaamini katika beef kwa wasanii kunaweza kukuza muziki wa msanii binafsi?
Hapana.
So Cassper Nyovest alisema wasanii wa South Africa ili wakue lazima waweke upande huo ili wao wanazungumziwa sana. Na ni kweli kuna wasanii ambao wamekuwa kwa upande huo, kiki kama hizo au hizo bifu. Unaamini labda hicho kitu kinaweza kikafanya wasanii wengi kukua zaidi wa kike?
Kiki sijui, kiki sio mbaya labda naweza kusema. Inategemea tu unaitumia vipi na wewe, kwa sababu hata Marekani kwa wasanii wakubwa wanatumia kiki. Yaani sio kitu ambacho it's not bad for business sasa nikasema, lakini ina depends unaitumia kwa lengo gani na kwa nini na itakusaidia nini. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho mimi huwa yani sijawahi kufanya kiki, but if nikitaka kuja kusema naitamani kutumia kiki, labda ndo naweza nikazingatia hivyo kwamba itanisaidia nini na kwa malengo gani na kwa nini. Na labda sisi wa Tanzania tuna, ama tuseme sisi wasanii wa kiki tunazitumia, lakini hatujui impact yake inaweza ikawaje, inaweza ika backfire vibaya. Lakini kwangu mimi mabifu bifu sijui mavitu gani, I don't think kama ni tatizo, ni kitu kizuri, kwa sababu the cake is too big. Kila mtu anaweza kula slice yake na kila mtu anapata riziki yake na kila mtu anapata mashabiki zake kwa wakati wake. So I think we can still work together na we can still support each other, na pia kila mtu anaweza kufanikiwa kwa level yake. Yeah.
Okay. Msanii kariba yako Rosa Ree, yeye amekutwa na matatizo kama yale. Unadhani pengine kuna kitu cha ziada kwenye elimu kutolewa kwa nyie?
No comment.
Okay.
No comment.
Mwana FA kwako ana play role gani?
Brother.
Brother.
Big, big brother.
Okay. Wewe una mpango pengine kuwasaidia wasanii wengine ambao kama wewe ulivyotolewa kule na Mwana FA?
Of course, kama unamwona Hanstone, ni msanii ambaye amejulikana kupitia mimi, na pia ana uwezo mkubwa sana wa kuimba. Nashukuru Mungu anaendelea vizuri na vitu kama hivyo. Na pia mimi mwenyewe na mpango pia wa kutafuta msanii ambaye naweza kumsupport kama jinsi mimi nilivyosapotiwa. Yeah. Kwa hiyo support kwa vipaji vipya ambavyo vinachipukia, lazima huwaga napenda kufanya hivyo mara nyingi. Na kama umeona pia baadhi ya nyimbo zangu pia kuna sauti za watu ambao sio mastaa ama ni mastaa lakini bado hawajafika katika level ile, kwa sababu napenda sana kusupport watu wa chini, kwa sababu pia mimi niliwahi kuwa kama wao. So I think kupitia mimi pengine naweza nikapata mtu ambaye anaweza kufaidika na kile ambacho mimi nimefaidika kupitia msanii. Yes, kama vile brother Mwana FA alivyofanya kwangu. Yeah.
Okay. Wewe unasikiliza nyimbo za hip hop?
Yeah, I do.
Wasanii gani ambao kwa siku lazima uwasikilize?
Naipenda Apollo. Apollo. It's nice. Napenda Fid Q, Rostam, of course, Mwana FA. Okay, lazima nimsikize sana. So yeah, vitu kama hivyo. Nasikiza wasanii wengi.
Kukosa tuzo labda kwako wewe unaichukulia kama changamoto sana au ni simple tu, haikupi challenge yoyote?
Kukosa tuzo kwangu mimi naona kama sio Okay, kuwa nominated ni kitu kizuri na kushinda tuzo ni kitu kizuri zaidi.
Au kuwa tu nominated?
Lakini pia usiposhinda tuzo it doesn't mean kama hutaki kufanya vizuri. Kuna wasanii wengi wakubwa na wanafanya vizuri na pengine hawajawahi kupata tuzo au pengine tuzo zinawakuta wakiwa wakubwa sana. Yeah, so to me nikiwa nominated kama sasa hivi niko nominated kwenye AFRIMA kwenye categories mbili, Best Female Artist Eastern Africa pamoja na Song of the Year hiyo kote. Kwangu mimi naona kama zile hiyo ni nafasi nimepata. Kwa hiyo if nikiwa nimeshinda, sijashinda, tayari nimeshashinda kwa upande wangu mimi, sababu sikuwa naweza kufanya hivyo zamani kipindi naanza. Kwa hiyo sasa hivi nimefika stage fulani naweza kupata nominations kama hivyo. Na ikitokea sijashinda pia bado nitabaki kuwa mshindi kwa sababu nimepambana mpaka nimefika hapa nilipofika.
Okay, mwaka huu tunafunga na Niteke au kuna kitu kingine kitakuja?
Stay close, stay close. Vitu vizuri vipo vingi sana.
Yes, yeah.
Yeah.
Okay, shukrani sana.
Shukrani sana.
Okay, kwanza so far Alikiba unamkumbuka kwa lipi kwenye muziki wake?
Legend, of course, iconic.
Yeah.
Ni msanii mzuri sana. Kwangu mimi ni shabiki yake. Napenda the way anaimba na kwa bahati nzuri role model wake ni role model wangu pia, so yeah. Na yeye huwa anapenda kusupport muziki mzuri na hata mimi nafanya muziki mzuri. Kwa hiyo mimi huwa navutika na watu ambao wanafanya kazi nzuri. So I think
Tunavyoona labda kunakuwa na chuki baina ya wasanii kwa wasanii, wewe unaichukuliaje?
it's none of my business.